Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na kuhusu kukujibu wewe, kwa mfano sisi Taifa Stars, unawezaje kwenda World Cup wakati AFCON huendi? Lakini ukicheza AFCON mara nyingi, si hata huko Afrika kwingine hawatashangaa wakisikia umeenda World Cup. Wewe leo hii usikie kuna timu haichezi hata nani Shelisheli, haichezi hata AFCON. Alafu ghafla ameenda World Cup.
Ghafla kaibukia World Cup.
Lazima utasema Unajua No, sasa ndio hicho tulichokuwa naongea Angetile sasa.
Msimu ujao unaiona Simba nusu fainali?
Kuna vitu naona sasa hapa tuongeze vitu hivi ili kufika kule.
Ndio.
Lakini hata angalia tu Simba alipotolewa tolewa.
Yeah.
Penalty unajua zile na ni zidi ya Wydad.
Yeah, sahihi.
Kwa hiyo yani kwangu mimi nasema hawako mbali kihivyo. Na sio sisi, sio tuseme Simba tu. Hata Yanga nao wakiendelea kuput investment hawako mbali na kwenda huko. Zamani tulikuwa tuko mbali zaidi jamani. Tulikuwa tuko mbali zaidi. Kwa mimi ukiniambia una kejeli sana sijui nini. Na ndio maana sasa hivi tumeanza kuchekana robo kwa sababu tunaanza kuseti standard za kujaribu kwenda kule juu.
Mimi sikatai mkongwe ambacho umezungumza, experience ni muhimu kuyazoea mashindano, lakini mtu atakwambia msimu uliopita Simba ameishia robo fainali kombe la shirikisho. Msimu huu Yanga wamekwenda kwa moja kwa moja mpaka nusu fainali. Kitu ambacho kimewapeleka Yanga ni quality. Ndio kitu ambacho Simba wanakikosa, yani wanahitaji quality zaidi ya hii waliokuwa nayo.
Sasa nitakujibu swali lako. Kuna quality nataka uniambie. Simba ya Miquissone, Chama, Dilunga, sijui nani, Laribwali ya nani na Yanga hii. Ipi ni bora?
Ngoja nikwambie kitu Edo.
Na ile Simba ile haikwenda nusu.
Kwenye
Kuna wakati unaweza ukachukua hata ubingwa. Yanga hii ni bora, wala haibahatishi kwenda inakokwenda. Lakini kuna wakati katika ruti unaweza kukutana na njia ngumu vile vile.
Unajua mkongwe kwa kumalizia,
Na ndio maana nimekuambia bwana, ile Simba ilikuwa ya moto mno, haikuwa kufika hata semi final.
kwa mfano mkongwe awamu hii Simba wangekuwa wana quality zaidi ya wachezaji ambao wako benchi, alafu wakawa wana quality zaidi kwenye kikosi cha kwanza, nina uhakika Simba alikuwa anakwenda nusu fainali. Kwa mfano unamtazama Onyango, yani tunazungumza bila lile kosa la Onyango away kwenye mechi ya juzi, Simba alikuwa anapata sare.
anamtoa nani? Unajua mimi nataka niongee kitu. Kwa nini kila kitu kinakuwa kinamhusu Onyango tu? Kwa nini kila kitu Onyango tu? Simba kama angekuwa tufanye, Simba amepoteza nafasi ngapi hapa kwa Mkapa ile mechi na Wydad?
Nyingi tu.
Asa ile ilikuwa ni kosa la Onyango. Onyango akafanya kosa moja, imewezesha goli moja. Mkapa hapa amekosa nafasi lukuki. Wangeshinda zaidi ya moja hapa Mkapa.
Yeah.
Si game ilikuwa iko
Unajua kabla ya draw nilikuwa naamini Simba safari yake inaishia hapa kwa sababu ya atapewa na Esperance, Wydad au Mamelodi. Lakini baada ya hizi mechi mbili naamini Simba alistahili kupita.
Unajua mkongwe, nataka nimjibu Jobu swali lake.
Na hicho Jobu ambacho hajakiweka sawa, lakini ndio ni ukweli kwa jinsi zile dakika 90 za Dar es Salaam na za kule zilivyokwenda. Kama Simba angecheza karata zake vizuri hapa, Simba alikuwa anapita.
Na
Na achilia hiyo, ni ukweli kwamba Simba mwenyewe ameenda kukosa penalti ya Shomari na Chama.
Chama.
Sio kwamba ametolewa kwamba labda alipigwa tatu ngapi ngapi, mechi ilikwenda kwenye penalti.
Mkongwe, kwa kujibu hapo mkae, kwa kumjibu Jobu swali lake, kwa nini Onyango?
hata yeah.
Onyango ni makosa ambayo amekuwa anajirudia, sio mechi moja. Na ukitaka kujua kwenye nusu fainali kama unataka kupita, hakuna room yoyote ya makosa. Junior Sambou alifunga goli kwenye mechi ya juzi, si ndio? Baada ya pale Simba wakapata kona, imepigwa kona, Junior Sambou alikuwa amerudi kwenye box, akashindwa kumfanyia marking mchezaji wa Simba, akapiga kichwa, golikipa akaenda kumfokea. Yaani ile inakuonyesha wazi kwa wazi kama unahitaji kuvuka nusu fainali, hakuna room yoyote ya makosa. Na kama Onyango angekuwa anafanya makosa mechi moja, tungejaribu kuacha mwanaharamu apite, lakini imekuwa
Lakini hata hapa Dar es Salaam Wydad walifanya makosa mengi sana ambayo Simba hawakuyatumia.
Mengi sana ambayo Simba hawakuyatimiza.
In the same case.
Achana na hiyo tu Edo. Basi haya, Onyango kaishafungisha goli, limekuwa goli. Na waliokosa penati tusemeje? Kwa sababu wao ndio wameenda kuitoa Simba. Wangepata penati zao, si kesi ingekuwa close.
Jobo, kuna pointi Edo ameizungumza ya msingi sana. Lazima uiue mechi katika uwanja wa nyumbani, hata kuelekea mechi ya Yanga na Marumo tutazungumza mechi ya Simba na Orlando Pirates.
Ndio Simba anachotakiwa wakae wasemane hapo.
Simba walishindwa kuiua mechi Dar es Salaam
Kwa sababu alikufa kule, sio huko alishindwa, huko alijitahidi kuweza.
na Orlando kule wakaenda kupata goli moja Orlando mikwaju ya penalty.
Okay, yes, na
Mechi na Kaizer Chiefs, Simba alifungwa 4 kule.
Ndio.
Dar es Salaam akashinda 3-0. Boko alikosa mabao ya wazi, Mugalu alikosa mabao ya wazi. Mechi ya juzi pia na Wydad Casablanca. Na ndio maana hata wakati tunajadili Legendary nilikwambia kabisa kwamba Simba inatakiwa wapige hawa Wydad 2 hivi 3 hivi. Na hiyo na Simba nusu finali.
Mimi naachilia masuala ya kukosa kosa, ya kukosa kosa, hayo yapo. Hayo yapo, lakini level tu ya ule mpira wenyewe ulivyochezwa, dakika 90 za huku na za kule. Za kule of course Simba hata mbele alikuwa yuko vizuri, lakini uzuiaji, kiungo nini, yani ilikuwa ni mechi tu ambayo imechezwa vizuri.
Mechi ambayo yes, ilikuwa very balanced.
Sio kwamba tofauti na ile ya mwaka 2003 Maulidi ile Simba na Zamalek ile Kaseja yuko langoni, ilipigwa mvua.
Zamalek.
Ndio.
Shots on target, shots off target sijui zinakaribia 30 na ngapi. Nilikuwa natazamia mechi hivyo, haikuwa hivyo. Nikaangalia Raja na Al Ahly. Mechi tu nzuri, lakini sio kwamba timu yetu moja ingecheza tungeshika sana roho. Bado bwana ni Mamelodi.
Mimi nakwambia kitu kimoja Edo, unajua?
Sio unaona vizuri eh?
Yeah.
Yaani bado bwana ni Mamelodi. Ndio maana nasema Simba hakupata tabu sana hizi mechi mbili kuniambia kwamba ilikuwa na halali yake kutoka. Hiyo sio sawa.
Nadhani Simba
Bado ni Mamelodi.
Mamelodi.
Simba alikuwa na mechi
nyumbani na ugenini.
Hiyo Mwarabu kapigwa 4 kwake kama kasimama.
Simba alipata mechi ngumu dhidi ya Raja kuliko hizi mechi mbili za Wydad. Umeelewa? Sasa msimu huu nadhani ndio msimu ambao uko open sana. Yaani uko wazi sana kwenye michuano ya CAF. Na hata hiki ambacho sasa hivi Yanga anakilingia anazungumza ni kwa sababu msimu umekuwa wazi sana. Na ndio maana wanaonekana kuwa favorite na vitu kama hivyo. Lakini kama wakipoteza nafasi hii inaweza ikawachukua muda tena mpaka msimu mwingine kuja kuwa wazi kama huu na wao kuwa kama hapa walipofikia. Nitarudi nyuma kidogo kwenye hoja aliyokuwa anaizungumza Edo. Edo, kuna sehemu ulikuwa umehoji kwamba Simba ile iliyokuwa inaishia robo finali ya kina Chama, Miquissone na nani kwenye ubora wao utalinganisha na ubora huu wa Yanga. Mimi mtazamo wangu bado Simba ile ilikuwa ni nzuri zaidi ya Yanga hii ambayo wako nayo sasa hivi. Lakini ndio kuna kitu ambacho pia Tamomo mara nyingi anapenda kukizungumzia. Kuna wakati Kuna wakati ukifika wewe unaweza sio na timu nzuri vile, lakini ndio unaenda unasonga unafika mbali.
Wakati yeah.
Kwa mfano, nadhani pia itachukua muda kidogo kwa Simba kuwa na Simba bora kama ile ya kina Chama Miquissone. Na inawezekana pia wasiwe na timu bora zaidi ya ile kufika nusu fainali vile vile. Kuna wakati tu fulani ukifika, na ndio maana tunasema kwamba sio jambo zuri Simba kuishia robo fainali kila wakati.
Ndio.
Lakini kadiri unavyoendelea kurudi katika stage ile ya robo fainali ndio kadiri unavyoikaribia nusu fainali. Unahitaji kuwa unarudi kwenye robo fainali mara kwa mara ili uifikie nusu fainali. Lakini kama utapoteza hata ile nafasi ya kurudi kwenye robo fainali, maanake hata matazamio ya sisi kukuona kwenye nusu fainali yanapungua.
Na kitu kizuri ninachopenda Yanga na Simba sasa hivi Maulidi wanapushiana. Unajua zamani tulikuwa tunajivunia zaidi ule ujinga wa kukufunga wewe au nani katoa ubingwa mara nyingi.
Nani nani?
Lakini sasa hivi wamehamisha ilo bifu wamepeleka CAF. Kitu ambacho ni kizuri.
Ndio kizuri, ndio.